Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bdazzo Media. Make sure umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia wa kupata taarifa hizi mpya kila siku pale tu zinapotoka. Bana, taarifa nadhani taarifa kama unavyoiona, taarifa inazidi kutrend na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize, Kajala pamoja na Paula. Of course ni moja ya story ambayo ina trend sana, na muda huu taarifa iliyotoka, Harmonize kumbe ametembea bwana na Kajala, ametembea na Paula. Wote hawa ni mtu na mama yake. Yaani kwa ufupi naweza kusema kuku amekula, amini amekula kuku na mayai yake. Ina maana amefaidi kweli kweli. Yes, kupitia katika mitandao ya kijamii hususan huko Instagram ziliweza kuenea picha nzito ambazo nitakusogezea hivi karibuni hapa, nitakusogezea hapa sasa hivi. Yes, hizo picha zimeweza kuzua gumzo sana. Pia nita press play video ambayo hiyo of course kama age yako ndogo hutoruhusiwa kuangalia. Yes, lakini ni video ambayo imeleta utata kwelikweli kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Harmonize pamoja na bibie Kajala pamoja na Paula. Of course tunafahamu walikuwa katika penzi zito kwelikweli, walikuwa katika mahaba mazito kwelikweli kiasi kwamba hadi Harmonize alipelekea kumnunulia bibi mamake huyo ndinga mbili aina ya Range Rover Discovery. Hivi nikizungumzia Range Rover Discovery, sio mnanielewa? Range Rover ni gari mpya hizi zilizokuja za sasa hivi, new model. Of course ni moja ina thamani ya kama milioni 286. Hiyo gari moja. Sasa Harmonize alimchukulia Kajala 1 pamoja na Kajala 2. Yani gari mbili kwa wakati mmoja, muone zote alizivuta ili aweze kumnasa mwanadada huyo Kajala. Yes, na kweli of course Kajala hakuweza kuchomoa na aliingia kingi mwenyewe, hakuweza kuchomoa kabisa, aliingia kingi kwa muuni, hivyo wakaanzisha mahusiano. Of course video ambazo zina trend kwa sasa zikimuonesha Harmonize pamoja na Kajala akiwa na Paula. Yes, basi hizo ndo zilizoweza kuleta gumzo katika mitandao ya kijamii. Yes, story ipo hivi. Tunafahamu miezi kadhaa iliyopita Harmonize ndo alianzisha uhusiano wa Kajala pamoja na Harmonize, na waliweza sana kutrend kwenye mitandao ya kijamii, waliweza kutrend kwa Facebook, Twitter, kwa Instagram, lakini pia waliweza ku make headline sana licha ya kuwa Kajala alikuwa alone na Kajala alikuwa anajifikiria sana jinsi ya kurudisha uhusiano wake na Harmonize. Yani alikuwa anajifikiria sana kumrudia Harmonize, lakini unajua bwana, mwanaume sote ni mwanaume. Harmonize aliweza kutumia akili nyingi sana na kuweza kumkamata Kajala kumrudisha katika system kama kawaida. Muone ndo akamnunulia gari mbili aina ya Range Rover Discovery. Yes, of course. Sasa baada ya hapo tunaona mahusiano rasmi ya kaanza kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Nini maoni yako? Yes, nakukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe, kwanza subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia wa kupata hizi update mpya kila siku. Soon next time video inayofuata na kudondoshia hiyo video. Sasa ili uipate, subscribe now, bonyeza alama maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili tuende sawa. Stay tuned.